Unajua Armando, vitu ambavyo mimi vinavyonikwaza, yaani mfanyabiashara leo hii yeye anauza labda vitumbua kwa siku, anauza vitumbua 100.
Mm, mm, mm. Ndio,
Ikitokea wewe ukaenda ukataka vitumbua 100, ujue akuuzii, lazima tu atakwambia kuna watu yani hapa kuna fulani fulani fulani, sio akuuzie aongeze kipimo.
ndio. Eh, eh,
Yaani unajua ndio maana wafanyabiashara wa Uswahilini hawaendelei kwa sababu hiyo. Yaani wao tayari wana constant yao vipimo, yaani wana nafasi zao kwamba mimi natakiwa niuze kilo 2.
sasa eh, eh,
Kwa siku mkija watu wa kilo 4, kwanza anakasirika.
eh, eh.
Jambo la kwanza anakasirika, mimi bana, ndio maana anasema Uswahilini tuna shida.
Sasa unajua kwa nini? Unajua ndio maana hapa unapoanza kuhadisia story nimekumbuka mbali sana, nimeanza kucheka. Unajua kwa nini ule ukienda ukitaka vitumbua vyote 100 akuuzii? Anakuwa na mawazo haya.
Mawili.
La kwanza, maana yake kiimani ya kibiashara ndogo ndogo, wajasiriamali, umeenda kuifunga biashara yake isiendelee tena. Yaani unamuona kama kero, yaani vile unavyoona anapata vidogo vidogo, yaani wewe umekasirika, wakubwa wanakwambia anaenda kafunge hii biashara. Kwa hiyo ukienda ukinunua vile vitu ukichukua pap, manake umemfunga kabisa. Kama alikuwa naye anatumia vitu vya ujanja ujanja, anasemaga kuna biashara zao ujanja ujanja, umefunga nini, umefunga. Lakini sasa mwingine kwa imani, unajua watu, kuna mtu vitumbua si vipo hata 1000, kuna mtu anaenda pale anatoa 400 anapata vitumbua vinne, eh?
Ndio. Ndio.
Viwili wanakula wanawe, viwili wanakula yeye na mkewe, sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo pia ukienda ukichukua vile vote, anawaza "Ah, mama Sefu akija, mama Juma akija, afu hao wateja zake wa kila siku."
Sasa unajua kwa nini watu wafanyabiashara wengine wanafanikiwa? Mimi nilikuwa namuona kuna mama mmoja Kariakoo alikuwa anakuja na BMW, anakuja anauza chakula 2000.
Mm. Eh, mm. Ndio,
Kipindi ambacho anauza chakula chake 2000, wamama wa Kariakoo wanauza chakula 1500, ugali 1200.
ndio, ndio,
Yeye ugali anauza 2000, wali anauza 2000, anakuja na BMW.
ndio, ndio, 500 500 za mafuta zile.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Ndio,
Watu tukawa wengi kwenye BMW.
ndio, ndio,
Sijui unanielewa? Akawa anauza chakula 3000, ugali 2000.
ndio,
Tukawa wengi kwenye BMW. Akawa anauza sahani ya wali 4000, ugali 3000, samaki na nyama za kukaanga.
anaboresha.
Tukawa tuko bize huko. Kafungua restaurant kubwa, ana wafanyakazi zaidi ya 50, kafungua catering na ana mabranch kila sehemu. Yaani ukienda pale kule jengo la CCM yupo, ukija hapa sokoni yupo, ukienda kule Kongo yupo, ukija Msimbazi yupo, ukienda Faya yupo, ana vibanda.
Yupo, yupo, yupo kibao,
Kipindi ambacho wale wa mama wanaouza pale Kariakoo wako vile vile na majungu yao, wako na wafanyakazi wao wale wale wawili ambao ni lazima watembee na wanaume ili wauze hiyo biashara.
ndio wale, na anakuletea chakula huku anafuta jasho.
Ehe, kwa nilichokuja kugundua yule mama ni mfanya biashara.
Ah, wakumbusha mbali. Na kile unachokifahamu katika maisha ndicho kinachokusaidia. Kwa hiyo yule mama kwanza alianza kufahamu watu wa mjini wapoje, pili akafahamu wafanya biashara wajasiriamali wadogo wadogo wa pale mjini wapoje, alafu akajipima, ili mimi niishi kwenye vina hivi natakiwa niweje?
Ndio, ndio, ndio,
Akaona sasa, ngoja niwaangamize. Kumbe kuna wakati hata ile BMW ujue inaweza ilikuwa sio yake, ila kuna mtu tukamwambia bwana, hiyo niachie.
ndio, blandi,
Kwa hiyo anajua mimi hapa nikipika sahani 500 500 500 zikiwa 500 shilingi ngapi?
ndio, Hela nyingi.
Kwa hiyo katika zile 500 500 hii BMW natia mafuta ya shilingi ngapi na huyu nampa shilingi ngapi?
Natia mafuta namlipa na mwenye gari yake. Ndio maana
Alafu huku zile bukujero bukujero zinaenda kama wao wale wanavyouza.
sasa kuna kitu kweli umenielekeza, kwa sababu yule mama ilifikia stage watu tuko sokoni lakini tunakula kama tuko kwenye shughuli, kwa sababu pale kuna mchuzi wa nazi, kuna mchuzi wa mafuta, sio kuna mboga za majani, sio kuna nini.
Mm. Ehe.
Wakati ukienda kwa wale wa mama ntilie wa vikontena, na yeye hauzi kwenye kontena, anakuletea kwenye sahani ya udongo, sahani imepambwa vizuri, wanaokuletea watoto wasafi.
Eh, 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 eh. Ndio
Hapo nimepata kitu.
sasa utakuta ule mama mtilia ambaye ni mjasiriamali wa kawaida, zile sahani zina tabia ya kuweka ukungu fulani hivi, glasi inapauka.
Yaani unakuta sahani hii, yani unakuta ile container ina mafuta.
Eh, eh, eh,
Yaani hata unakula wali Wewe hujaagiza mchuzi wa bamia, lakini unasikia harufu ya mchuzi wa bamia kwenye kontena.
Eh, ndio sasa hivi vipi wali na bamia, unaelewa?
Sasa ile inakuwa sio nzuri. Wewe unakula umeagiza wali nyama, lakini mchuzi uliowekewa wa samaki unakutana na miba.
Eh, na miba, sijui ushanielewa.
Hapo ndo wanapokosea kweli. Hapo mimi hapo nimekuelewa.
Ndio maana nikakwambia hata wakubwa wanasema kile unachokifahamu ndicho ambacho kile unachokisaidia. Yaani kikubwa unachotakiwa kujua kwamba mimi naenda kufanya hichi, lakini je, hichi ninachokifanya kinipe nini?
Ndio. Ndio.
Ili nipate kile ambacho ni nini, inatakiwa nifanye nini juu ya hivi?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata hawa wafanyabiashara wengine, ndio maana utakuta hizi story mimi nasemaga tu ilikuwa ni kwa ajili ya kutupa moyo. Yule alikuwa anauza karanga kanunua nyumba,
Ndio, ndio.
sijui unanielewa. Mimi nishawahi kuuza karanga, ujue msingi wangu wa kwanza kilo 30, na nikasema hela hizi situmii hata shilingi 100 kwa sababu nakaa na bibi yangu nakula milo mitatu, sijui unanielewa.
Ndio. Ndio. Nakuelewa.
Nikachukua kilo 30 karanga. Baada ya jamaa yetu mmoja hivi alikuwa kinyozi, mara akawa anauza karanga akawa na nini, sikupata hata fedha ya kununua kaseti, ndo zilikuwa zinaingia kaseti, sikuipata ile.
Ndio.
Sasa nikasema kama hii hela sijaitumia hata shilingi 100, karanga zote nimeuza,
Ndio. Nimeuza.
hai maintain kwenye hili. Yule ambaye kauza karanga akapata nyumba, yani hizi hela zake aliziwekaje?
Sasa uliangalia kwanza kwa muda gani?
Nimekwambia nimefanya hivyo miaka 2 kuangalia hiyo faida, haikutosha kufanya hivyo, lakini nikapata jibu ambalo sasa mpaka leo yule bwana, ndio maana hata jina hapa sijakutajia tu, sija kaona bwana yule ndugu yetu kamchoma, nikasikia akapigwa bunduki Tabata, Sheli
Atakuwa na mambo mengi, karanga zuga.
Zuga. Kwa hiyo yule anauza karanga, kuna vile akifika sasa, ngoja, alikuwa akienda uwanjani anatoa za kuonja, si kilo 5 anapika za kuonja kilo 1.5, yani unakadiria.
Ndio.
Kuna sehemu washikaji zake anaweza kukuta anarushia mmoja, maana alikuwa anafunga za shilingi 50 na za shilingi 30. Kwa hiyo unaona utafika kipindi ile uwanjani timu yake tu labda imeshinda, anarusha zile za 50 50 zile hata 20 30, alafu mtu
Unajiuliza sasa huyu anapataje? Ila mimi nacholalamika kwa mama ntilie. Mama ntilie wakiwa wasafi. Wasiwavalishe vibaya wale mabinti.
ndio
Yaani unajua shida, umemwona bodaboda akiwa smart, anafanya kazi vizuri na anatengeneza hela nzuri sana.
ndio ndio
Mama ntilie, yani cha kwanza wanachowaambia wale mabinti ni kitu kibaya. Kwamba usiniharibie yani usinifukuzie wateja.
kwa
Kana kwamba wewe ukitongozwa kubali kuhusu swala la kufanya mapenzi ama kutokufanya mapenzi ni akili yako.
ni akili yako.
Ila hakikisha wateja wangu wafanyaje? Hawaondoki.
Ndio
Ndio maana watoto wana ukimwi sana.
ndio na hiyo sasa
Yaani watoto wana ukimwi sana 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 sana. Alafu pili, kwenye vipato. Yaani ujue haiwezekani toka miaka ya 2000 mpaka leo wewe una mdada msaidizi anapewa 5,000, anapewa 4,000, sio sawa.
na popote alipo, yani sio tu sio sawa, yani popote alipo yeye anaweza akawa na kavinguti anaenda kuuza wali Kariakoo anapewa 5,000.
Alafu mtu anampa 5,000, anampa 6,000, sio sawa.
Kwa hiyo maanake wanamwambia hela zako nyingine tafuta humu humu.
Wewe utavipata huko.
Kwa hiyo kazania humu humu.
Ndio maana unamkuta mtu ana kidela chake kimoja, hana nguo za ndani, anajitikisa viungo vyake hata kama mwili hana.
Mimi
Hicho ndio kitu ambacho kinafanya wale wanafezeeka.
mtu anatoka Livingstone anakwenda mpaka Kiungani, anakwenda mpaka mtaa wa Lumumba.
Ndio.
Yaani huyo mtu hivi tu anapeleka chakula kokote. Mtu utakuta fundi kakaa juu kigorofani anapiga simu, mwambie alete 4.
Lete tena mtu anakuja anafanya ruti, yani anapewa labda vikontena vyake 200, anazungusha saizi, jioni avitafute, na hapo hapo kama kuna wateja wawili watatu wamemkimbia, ujue apewi hiyo hela.
Ndio.
Sasa pale ndo maana wale biashara zao hazikui.
Ndio.
Mimi kuna dada namwangalia, kuna mdada fulani anaitwa Felista, yuko Kariakoo.
Hazikui.
Mimi nilikuwa nampenda huyo. Msafi, lakini kuna mama alikuwa anakuja na gari. Yeye aliwahi kudevelop kuliko Felista. Yaani Felista ni maarufu Kariakoo.
Ndio.
Lakini wale wengine, yule mdada alikuja, yani ndani ya miezi 3 ana mabadiliko makubwa kuliko Felista. Mpaka tukakaa tukasema huyu atakuwa tajiri, anatuchora.
Ndio maana biashara inasomewa.
Ndio, kweli, kweli.
Ndio maana biashara inasomewa.
Kweli. Ndio maana naomba tutafute elimu ya biashara. Hilo kweli bwana. Hapo kweli.